Mungu atusamehe. Niliwaambia juzi katikati ya watu nikafanya kitambi. Ubikira ni kitu muhimu kwa mtoto wa kike. Mtu akitwaa mume na kaanza kusema kama mambo ya aibu. Aseme maanake anasema mambo ya aibu hakuona nini? Mambo ya aibu hakuona nini? Maanake mtu akisema nimelala na huyu mwanamke sikuona ubikira, maanake anakuaibisha. Nyinyi mabinti, ushakuwa mwanamke na ungali binti, ushalala na wanaume watano, ushakuwa barabara, hauna tena komeo. Maanake inakuwa barabara tu na hujazalia nyumbani. Mabinti mko huko? Mabinti mnanielewa? Kibaba kidada kishakuwa kidada mama. Anasema dada, hayuko dada, ni dada mama. Mtu yoyote alishajuana na mwanaume ni dada mama. Ashakuwa njia wazi kama mwanamke. Maisha ashakuwa na njia wazi. Mdada uko wapi? Simusikie aibu nyinyi watoto wa kike kuna mnalaliwa barabarani. Mwanamume akioa mwanamke anapendaka akutane kungali kuna bana. Hivi wa mama niko nasema uongo? Tuko hapa, tuko na mama yenu hapa. Bako hapa. Nao waliolewaka. Na wanajua kitu ninachokiongelea. Unakutana mwanamke anasema, wewe ni barabara tu, basi mkute huko mtu. Wewe ni barabara tu. Hawaongeaki vile. Akishakasirika. Kwa sababu wao walienda vibaya, sema si mimi nilizalia nyumbani. Mimi nilikwambia nilienda vibaya. Lakini kama mtu anajijua kama kweli thamani yangu ya udada, nije nimpelekee mume wangu zawadi nzuri. Zawadi ya kwanza maisha ya mtoto wa binti ni ubikira. Ndio inakuwa zawadi ya kwanza mtu anamnunulia mume wake. Sasa leo mabinti hakuna ubikira. Mtu anakumaliza ubikira wako na yuko mume wako. Anakumaliza ubikira na kukupa hata zawadi. We, kuna kitu kenye tunakosea si wazazi. Watoto wetu wanaharibika mpaka mimi naliaka kila siku. Ndio maana mimi mabinti zangu na nikienda nawaambia ninaenda, nikirudi naenda ita dokta aone kama angalie kama mliharibika. We, mimi nakuwa mkali sana. Naenda ita dokta, ninaenda mwingi, nikirudi tu niite dokta nione kama mshaharibika. Sitaki ulaliwa na mwanaume mwenye hata kuoa. Sitaki ulaliwa na mwanaume akuba ubikira wako, ubikira kwanza ndo nyota ya kwanza ya mtoto wa kike. Ukitoka tu na bahati yake inaisha. Hivi ni naongea Kiswahili mnakielewa? Ukitoka Mbaya wa kuona ubikira. Sasa ndo baba yake na mama yake bachukue zile mavazi, ndo hapa nasoma. Twende.
Mstari wa 14 unasema, kisha akamshtaki mambo ya aibu, kumzushia jina baya, akasema, nimemtwaa mwanamke huyu, nami nilipomkaribia sikuona kwake alama za ubikira.
Ndio.
Mstari wa 15, ndipo babaye yule kijana na mamaye watakapotwaa alama za yule kijana za ubikira, wawatolee wazee wa mji langoni.
Wa mji.
Na baba yake yule kijana awaambie wazee, mwanamume huyu nilimpa binti yangu awe mkewe, naye amchukia. Angalieni, amemwekea mambo ya aibu, asema, sikuona kwa binti yako alama za ubikira.
Ndio.
Nazo hizi ndizo alama za binti yangu za ubikira. Na wayakunjue yale mavazi mbele ya wazee wa mji. Basi wazee wa mji ule na wamtwae yule mtu mume na kumrudi, wamtoze shekeli 100 za fedha, wampe babaye yule kijana, kwa kuwa amemzuilia jina baya mwanamwali wa Israeli.
Ndio.
Naye awe mkewe, hana ruhusa ya kumwacha siku zake.
Ya kumwacha. Basi kaa chini. Mwenyewe mko mnaenda mnajianika barabarani, ubikira unaishia mpaka kwenye mitaani, kwenye makuta mnabambana huko. Haujui, mnabebana kama mapepo. Haujui kama ubikira ni kitu cha thamani sana. Asemi ule mwenyewe anakubikiri, bamtoze pesa, nawe mume wake hana ruhusa ya kukuacha. Ndio leo bamoja wako wanapata shida kwenye ndoa. Mwenyewe alimbikiri haiko ndio mwako naye tena. Leo unakuwa leo hakuna kupatana, inakuwa ugomvi. Unanielewa? Ndio maana kama mtoto wa kike anatakiwa mtu tu anakuita aseme njoo. Kuna vijana kubaya sana. Akikutaka anaanza hivi. Mimi hapa nakupenda. Anaanza njia ya kukupenda. Nitakuoa. Na wewe ukisikia utaolewa, ndio na mimi nakupenda. Aisha kwambia vile, anaisha kwambia hivi. Siku gani utanitembelea uje kwangu? Mwambie shindwa na ukome na kumaziki. Mimi nije kwako? Mimi siko wa hivyo. Wewe ndio wakuja kwetu, toa mali. Hapana kusema unibebe kwako. Watoto wetu wanaharibikia kwenda kwa wavulana. Mtu asikwambie njoo kwetu, njoo kwangu.
Sijui kama nitapanda nitatoka kwenye hii darasa niende lingine. Nikamwambia utaenda tu. Kaniambia sema manake anaponiambia njoo kwangu uchukue kitabu hautakipata. Nikamwambia usiende kwake kuchukua kitabu, mwachie tu. Hauji kuchukua kitabu. Asema asina muda. Mimi niko kwetu mwenyewe nafanya kazi. Natoka shule natumika na kazi za mikono. Sasa utapata kitabu je? Wenzake wakamwambia huyo baba namna amebana hicho kitabu chako ni mzinzi. Napenda aende alale na wewe. Mtoto kaniambia nikafunga, mtoto na akafunga. Alifunga kama mafunga siku 3 bila kula bila kunywa. To Mungu akaja akamsaidia, Mungu akamsaidia akatoka mwale nani? Mwale darasa yule mwalimu. Mungu atusaidie sana. Mwingine naye wa kiroho naye anaambia mama tuna mitihani ya mwisho mwisho, anasomea kuzalisha. Banamwambia baende hospitalini bakute dokta mmoja pale mwao wadogo ampe kile cha kuonesha kama amekubaliwa kuzalisha. Anampa mara ya kwanza. Kwa mara pili kumbe alifanya mbaya kipotee. Mtoto anamwendea kile kinyo ulinipa kwenye kompyuta kimepotea. Ananituma unipe kingine, akamwambia hivi ukubali size kama tutatembea na wewe. Na hapo wako ofisini. Mtoto anatoka nje ananiambia jaribu hii mama. Hiki kama sikipati sijui nitafanyaje. Nikamwambia hivi umwambie akupe mtajuana ukishaaga. Umwambie niko haraka, nipe kwanza tutajuana nikishafika. Hey, mwenzako anacheka na wewe unacheka. Akamwambia ninakujua. Nikikupa hutakubali sana. So nisaidie kwanza niende, niko haraka haraka hivi anatusubiri kule ofisi za kuripoti. Aseme hapana. Mimi naambia unafanya si nishakwambia unipe kwanza. Anatoka nje anambia ule mwalimu anagandana mpaka tu aniharibie ubikira wangu. Mama hivi naliacha. Nikamwambia liache hivyo. Liache, kimbilia kwa mwingine. Tunalipa, tunatoa 25,000. Anakimbia kwa mwingine mama. Kufika pale mama anamwambia hivi, mimi sikusimamia. Aliyekusimamia imekuwaje? Akasema mimi sijui. Mimi nijaribu tu. Wewe nisaidie kama mama, unaweza kusaidia mtoto wako. Nipe hicho inakuwa hospitali nyingine. Nipe hicho. Sasa hivi nataka simamia vya uongo. Nipe tu mama yangu. Akasema hapa mtanilipa pesa. Tutakulipa wewe unipe tu. Ndio hiyo mama kaonea watoto. Walikuwa mabinti wawili. Waonea huruma tunampa pesa. Kimbia naenda pana kule. Ndio wale wakakubali kubaitikia tuseme juu banasomea vya kuzalisha. Sasa ikawa inakuwa asubuhi, huyo mwalimu anapiga simu, huyo nani, huyo dokta. Halo. Sasa wewe uliwaza kama utaweza kama sikupe? Akamwambia hivi, wewe kwanza nilienda kule kwa madokta wakubwa. Nikawaambia kwenye mtu alinisumbua ni fulani, alikuwa anataka niharibie maisha. Wewe unaenda haribu kazi yangu. Sasa wewe unataka haribu bikira wangu. Niliwaambia aseme wewe mtoto akakata simu, akapiga tena. Kaambia unanipigia kwa nini? Kwa nini ulianza niharibie? Akasema nilisema wewe usikwenda kuniharibia maisha yangu. Na mimi nikusema kwa wengine sana nasema atakutafuta. Akasema wewe mtoto, akaangusha kwanza simu. Njoo hapa sasa, mimi siji na mimi nikuchongea. Mtoto akasema nilipenda kumuumiza roho mpaka akashinda napiga simu mtoto apokee tena. Aanza omba msamaha, akasema leo ndo ni njoo sasa nikusaidie mbio. Akasema leo ndo ningefanya kila kitu lakini niliwaambia aliyenisumbua ni fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Sogeleeni watoto wetu. Unapoona mtoto wako unamsogelea, unamuonesha. Mwambie mwanangu, hiki ni kibaya, tembea hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunaelewana wadada? Nikwambie maneno mawili. Neno la kwanza, mtoto wa kike Mungu anampenda. Mkazi ya Bwana. Sawa? Mtoto wa kike Mungu anampenda, anamwandalia mema. Hampendei afanye usherati, anampenda kamwandalie mambo mema. Na nafunga hiki kitabu kikiwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wake wa 30. Inasema nini mama?
Kwanza 7 mstari wa 30 inasema, na wale
Inasema nini? Uende 32 inasema nini? Juu tuende na muda haraka.
32 nasema, lakini nataka msiwe na masumbufu.
Kati ya mke na mwanamwali.
Kuko tofauti ya binti na nini na nani?
Na mwanawali.
Na mwanamwali. Maana kuko tofauti ya binti, mimi ndio mwanamwali kwa sasa. Kuko tofauti ya mwanamke, sawa, na huyu mwanadada mwenye hajaolewa. Kuko tofauti. Zisikie ziko je.
Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana,
Mtoto wa kike mwenye hajaolewa, mnanielewa? Atashughulika na mambo ya Bwana, aende kanisani aimbe. Hapana kwa unachukua mtoto wako wa kike unamwambia wewe baki hapo naenda kanisani, kaoshe sahani. Inakuhusu wewe mama. Hivi mnanielewa? Banasema huyu atashughulika na mambo ya Bwana. Aende kanisani aimbe, apige deki, afanye kazi ya Bwana. Hapana wewe mama umejikalisha saa ya ibada waambie binti wako baki hapo naenda. No. Biblia inakataa. Twende, atashughulika na mambo ya Bwana.
apate kuwa mtakatifu mwili
Huyu wewe usikimbie. Huyu mtoto wa kike atakashughulika na mambo ya Bwana, atakuwa mtakatifu mwili.
na roho.
Huyo ni mtoto wa kike mwenyewe unaye wewe. Hata una mtoto mfanyakazi kwako usimtese. Mwachie muda wa ibada. Muone kama mtoto wako. Hivi mnanielewa mama? Amen. Kwa sababu anapoenda kanisani atakuwa mtakatifu mwili na roho. Twende.
Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii,
Mama mwenyewe umeolewa, shughulika na dunia mpaka kieleweke. Shughulika na dunia mpaka macho yaivye. Ili afanye nini?
ili ampendezeshe mumewe.
Ushughulike upendezeshe nani?
Mumewe.
Wewe si unaliaka mimi naolewa kana mume akunivalishake, wanakuambia umpendezeshe mume wako. Nunua manguo mletee mume wako. Ndio Biblia inasema. Biblia inaongoza mpaka manyumbani kwenu. Aliyeolewa atashughulika, kaa chini, najua ndio mwisho hii. Atashughulika na mambo ya dunia. Alime, kama utalima, nenda sokoni, biashara, piga jasho, letea mume wako, mtengee yale, leta kakiatu, leta kanguo, ampendezeshe nani? Mume wako. Ndio Biblia imesema, si ndio dada? Pasome tena basikie. Pasome tena. Wanaweza naongea tu.
Tunasoma B yake inasema, lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendezesha mumewe.
Mnasikia? Kwa mwenzako mkono muulize na mpendezesha mume wako. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Biblia inagawa. Hapa tunayoongea si mume Yesu, mume wako awe mlevi, awe mzinzi, akwambia mtupe. Huyo ni wako. Mpendezeshe mume wako. Kama uliingia kwenye ndoa ya watu, wewe achika tu, achia mwenye ndoa yake apendeze mume wake. Amen. Ndio Biblia inasema umpendeze mume wako, mletee chakula ale, anywe. Naongea maneno matatu, manne na hao watoto wa kike sijui kama niaseme mkiwa huko. Niseme? Hao watoto wa kike mfunge masikio, Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyu mwanamke atampendeza mume wake. Usiwe na mifuko miwili. Nikisema mifuko miwili, maanake tunawekea hapa, mume naye anaweka kivyake. Lakini kama wanaume na mwanamke wamependana, wanaleta pesa zao, wanaweka pamoja. Hiyo ndio Ukristo kabisa, na watu wanaenda mbinguni. Hapana, huyu anaweka huku, huku wewe peke unafinya kidogo, unatuma kwenu. Wewe ni mwizi. Inabidi kutatoa pesa kusema kama natuma kwetu. Nitawaachia mtaulize. Niko nataka niache muda muulize. Unaacha pesa kidogo unatuma kwenu, lakini utaambia mume wako kwetu kuna njaa. Nataka nitume pesa kwetu. Uwe mwaminifu. Amen. Hiyo ndio ndoa hiyo. Na wengi wako vile. Lakini kuna wengine, kuna mwanamume mbaya ukimuonesha pesa zote zinaisha. Wapo. Ukimpa mara mbili zinaisha. Unasema watoto watakuja kunifia njaa. Unaanza fichika. Lakini kama una mwanaume mzuri, hafichi, muoneshe. Ndio mtaenda vizuri. Mwambie mume wangu pesa ziko hapa. Naweza kuwa nafariki. Unajua mambo yako hivi kama niko nawafundisha. Unaweza kuwa uko unaweka kivyako. Unapata ajali barabarani ya ghafla. Pesa zinabaki kwenye kaunti yako. Watoto hawajui, mume hajui. Zinakufa hivyo. Hivi mnanielewa? Hiyo nayo wewe unaiwaza. Kabla utamuonesha, mwambie mume wangu nina pesa zangu. Lakini wewe nikikuonesha unaenda beba, unakula, lakini nina pesa. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo inaisha. Tunampendezesha, anacheka na nini, mwanamke anajua kutafuta. Ingine neno, usiwe na dokoa. Pesa wenyewe wanaweka, ushaenda dokoa. Pesa zilikuwa hapa. Sijui kwa sababu ni watoto wako. Usiwe unajiiba. Hautaweza kutubu. Tunaelewana? Neno lingine wa mama, jina la Bwana libarikiwe. Uwe mama mzuri. Mume wako akija, kama vile nitakuwa kusema, mkaribishe. Ukipanga chakula usile na watoto. Kula na mume wako mezani. Usile na watoto. Kila na watoto upendo unapungua. Usio unakimbilia ukule kule, panga chakula, mume njoo kaa, mume wako mume wewe kaa hapa. Hivyo ndio maana yake mapenzi yanaanzia sabuleni. Mnakula, mnakula, mnakula. Leta maji mnawishe baba yenu. Mnanawa. Mnamaliza kunawa mkono. Mume wangu twende, unamshika mkono. Twende, unasikia usingizi. Unaona mtu yeye pekee mwenyewe anatafuta mapenzi. Unaingia chumbani. Kiingia chumbani, usi unakaa na nguo unavaa. Ukifika chumbani, jiachie, vua. Kaa uchi tu. Hiyo ndio kupoteza, hiyo ndio kupoteza. Mko wawili. Kitu kenye nataka kuambia, mkishakuwa vizuri, mnamaliza mambo yenu, kuna kanguo kako ndani ndani kazuri. Juu mwanamke ana mambo mawili. Mwanamke ana saa ya kuongea na mume na ana saa ya mume wake. Kama ulizoeza mume wako, unaweza kuzoeza mume wako kama wewe ni mlokole, umeokoka. Mkilala kitandani, wewe ni mcha Mungu. Mnamaliza mambo yenu. Kimaliza si mna vitambaa mnajipanguza. Unamwambia mume wako hivi, mume wangu mimi kuna kitu, unatafuta nguo yako ya teketeke sana, yenye haina uzito. Unamwambia nitakuwa nalala na hii. Usiku nitaamka niombe. Hautaomba uchi. Malaika hawasogeleaki mwanamke akiwa uchi. Na ndio maana ndoto za nyingi hamuoni sana, muombi sana. Kama una mwanamume mzuri tu, unamwambia ukweli. Nitakuwa nalala, tukimaliza kile kila mnakifanya mkiwa ninyi wawili uchi. Sawa? Mkimaliza mnajivuta, mnavala kile kinguo kateketeke. Kusudi Mungu atakuja kuongea na wewe. Hivi mnanielewa? Ni kitu kenye mtu anaongeaka na mume wake. Hapana Usiku wa saa 6, saa 7, saa 8. Kiniambia niwe nalala na teketeke, niwe na mwanamke na saa zake za kuomba na saa 9, saa 10 usiku unaombea watoto wako shuleni. Usio unakurupuka na usingizi. Watoto mnaenda shuleni, shule nafika. Ha, shule nafika watoto wawalike waende shuleni. Haiko maombi hiyo. Hapana. Tenga muda maombi ya kuombea vitoto vyako. Mwambie Mungu watoto wangu, maana hiyo saa unaanza kucha ama saa 6 nani una usingizi, unakaa unaomba bariki mume wangu. Unakuwa unamuombea, bariki mume wangu, bariki mume wangu, mpe nguvu, mlinde na maadui, mlinde na wanawake wabaya. Yeye kuna muda anasinzia, kumbe anakusikiliza. Hata wewe wanaume ni mbaya, usionyeshe kama ni mbaya. Hata wanawake unazini. Sasa ukianza kumwombea unaanza kuponda maneno. Mungu, mume wako ni mzuri, Baba muokoe na wanawake wabaya. Mungu funga tamaa yake sio natamani vya nje. Vile uko namuombea yeye anasikiliza. Ile maneno uko unamwambilia. Mnanielewa? Hivi ndio mtu anapaswa kuwa na mwanaume. Sasa hutaomba hiyo maombi ukiwa uko uchi. Utaomba maombi umefanyaje? Unavaa hiyo nguo yako ya teketeke. Umeongea na mume wako. Neno lingine, wanawake wengi wanalalaka kama mzoga, kama mbuzi. Sasa mnafanya kitendo cha ndoa. Wewe hauna kamchezo kadogo mpaka mnaanzisha kulima shamba, mpaka shamba inaisha. Hapana. Mnaanza kulima na wewe unakuwa unashika miguu mzuri, na wewe unakuwa safi, unabeba huku, unabeba huku, na mwenzako naye anasikia ka raha. Hivi wamama nasema vibaya hapo? Hamuvijui? Hamuvijui? Unakuwa unamsaidia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume unapoona, unaona niwaambie, mniangalie wamama. Unapofanya vile na iko juu yako, usikae bila taulo karibu yako, unakuwa unamvuta. Mume wangu, mwache kucheka, niwaambie ukweli. Uko naambia hivi, mnasikia kule, uko naambia hivi, mume wangu, leo shamba iko butamu. Pole pole mume wangu, unamvuta. Ile maneno unamzungumzia kwenye masikio, anakuwa anaikumbuka hata barabarani. Usiwe unalala kama vile sawa vile nguruwe mbili. Unamzungumza na anaendelea na kazi, na wewe unatikisa, unabeba kushoto, unabeba kuume, unaenda kaskazini, unaenda magharibi. Unamvuta, Mungu akubariki mume wangu. Leo nimeridhika. Asante mume wangu. Mume anakuwa anasikia kamani. Kamani. Na mkimaliza kulima unamwambia asante mume wangu. Akimaliza unampiga bisu. Pale ndoa kusema itengane, haitatenganaka hivi hivi. Kusema hii ndoa itengane si hivi hivi. Mnanielewa? Niliambia wale watoto wa kike wafunge nini? Bwana Yesu asifiwe. Na kweli wameyafunga masikio. Lakini wakwenda kuolewa kesho anatarajia usifunge. Sasa na wewe unashota kinyota leo. Haya tunafundisha kwa mwanaume aliye na mke wake mwenyewe, mume wake mwenyewe. Si wanaume wenyewe, wanawake wanaenda mnaiba wanaume wa watu. Niwaambie siri moja kabla sijamaliza, niwache muda kidogo, muulize ili niwaoneshe kidogo. Wenzetu wanawake tu huko nje hamjui. Nyinyi mnasema amepotea kwa hiyo mwanamke, mbona alicho nacho ndio nilicho nacho, hamjui. Au wenzetu huko nje hawaendi bafuni. Huko nje wana baseni, wanawake huko. Anachukua mwanaume wa mwenzake anatumbukiza kwenye baseni maji mengi. Niko nakwambia kuna vituko. Anachukua Yako inahitaji lala hapa. Koboe kabisa, sio natamani nje. Hivi mnanielewa wamama? Wamama wangapi wao na wanaume waweke mikono juu? Wangapi wao na wanaume waweke mikono juu? Wangapi wenyewe wameolewa na wanaume waweke mikono juu? Si ni wengi. Mungu atusaidie. Nguo hii usilinganishe na tendo kiroho. Mimi ameninyima kuninunua nguo, simpe, ni mambo mengine. Amenitukana na mimi namnyima. Wewe wanakuambia msinyimane. Mbona naye imana tu? Si wako nani Timotheo nani sio alikuwa anasoma 7 mstari wake wa pili. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa ngapi?
7.
Soma mstari wa pili. Inasema nini?
Inasema, lakini kwa sababu ya zinaa
Mstari wa pili huo. Aha.
lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Ndiyo. Mwenyewe. Kwa sababu asiende anawaka barabarani kwa sababu ya zina, au na mke wake wa kumaliza ile na nani. Maana mtu angio kisimama, kitu kinatega kile mtu angio twange kusudi asiende barabarani amesimama. Sasa ukimwambia hapana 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 ni vibaya. Unaharibu. Twende. Soma, hapana kucheka.
Mme na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mmewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mmewe. Vivyo hivyo mme hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane, isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Wanaambia mnyimani. Msiende, nataka niwaoneshe kidonda. Mnanielewa? Wanasema mnyimane. Wanasema mnyimane. Msinyimane. Mungu atubariki sana. Amen. Sasa wewe kuwekea mume wako mipaka, mimi nanawa mikono. Jina la Bwana libarikiwe. Wale wamama mlioko kule nyuma msogee huku mbele kusudi mkaone kidonda. Mlioko nyuma mtasogea huku mbele. Unajua tunapopambana navyo, tunapambana na vita vya shetani. Nilikushuhudia nikakwambia niko na kidonda. Na nikakwambia hivi, mume wangu alinipeleka kwetu nigonjwe kwetu. Hakutaka nifariki kwa sababu nilikuwa nampenda. Na kwa sababu gani? Yeye mume wangu hakuna vyenye sikumtimizia. Nilikuwa mwanamke bora. Akaona nikifa mimi bora abaki yeye, mimi niende kwetu. Sasa sikumsumbua. Sikuwa namsumbua mume wangu. Huko hakuko mbali, wamoja wangeshuka hivi kusudi mkaone kidonda, wamoja wangeshuka hivi. Tumesimama, tutasimama tu, si ndio? Najua mtasimama, nitasimama pale juu. Si ndio mchungaji? Nitasimama pale juu kisha wasimame, watafunga, mfunge milango hapo. Funge milango.
Samahani, Bwana Yesu asifiwe. Fanye hivi, tunakusanyika mbele za Mungu, tutolee tu sadaka. Tukimaliza alafu na tasimama tu hapo, tunafunga ibada kabisa. Kwa hiyo ukipita unaona unaenda tu nyumbani, si ndio?
Akawataenda sasa bila kuombewa mama mchungaji. Nilikuwa nataka baone donda, mfunge mlango waone kidonda. Kwa sadaka atoe, waone kidonda. Tukimaliza wataombewa msamaha.
Kwa sababu moja tu, watu wanakaa makanisani hawanitumikie, wazima hawatumiki, wamama ninawategemea sana, lakini wale wamama muko busy, hamjui mapasho. Na ndio maana mafundisho hayo tumeyakatiliza katikati, tumegusa vitu vyote vya dada, tunagusa na ndani ya ndoa, tunagusa na kanisa. Lakini kama mtu amekuwa mama mzuri, inabidi ujielewe wewe ni nani, mtumikie Mungu wangu. Siku ya ibada nifunge, niende ibadani. Nikitoa nitoe. Moja ya kumi nisiibe. Zaka yangu nimpe Mungu. Zaka usiseme mume wangu ametoa zaka. Kama una biashara yako, utatoa zaka yako. Kama mume ana biashara anamiliki zaka yake, ndio mtazidi kubarikiwa vizuri. Hapo umeenda kwa biashara yako barabarani, unauza tumboga mboga twako, unapata 50 yako, ile 50 ni 5,000 unaleta Jumapili. Bazaka wafiki hapo unaenda na zaka yako. Mume wako naye ile kazi naye yake kidogo, ndio mtabarikiwa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Mtakuta kabisa Mungu analinda maisha yenu. Ninajua kama tungeifunga sasa mlango, najua mama ombea sasa sadaka yetu.
Wabariki watu wako, wanyosha mikono kutolea Bwana.